Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao huenda walikuwa hawafahamu, GIGY MONEY OG ni mrembo ambaye mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 6 miaka kadhaa ambayo imepita aliweza kuiona dunia. Yani aliweza kuzaliwa tarehe 16 ya mwezi wa 6 miaka kadhaa ambayo imeshapita, na mpaka sasa hivi unavyonisikia, siku ya jana ilikuwa ni siku ya birthday ya GIGY MONEY. Amesherehekea usiku wa kuamkia siku ya leo kama moja kati ya siku zake za muhimu sana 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 sana. GIGY MONEY ameweza kufanikiwa kuiona miaka 23. Kwa mara ya kwanza GIGY MONEY ametimiza umri wa miaka 23. By the way, ni kitu ambacho watu wengi hawawezi kuamini, lakini GIGY MONEY mbali na yote ambayo anayafanya ni binti mdogo sana mwenye umri wa miaka ipatayo 23. Alizaliwa mnamo Juni 16 mwaka 1997 na ameanza kwa kuweza kuisherehekea siku yake kwa kusema happy birthday to me, ikiwa ni mnamo siku ya jana kama sehemu ya kukaribisha birthday yake. Lakini leo usiku wa kuamkia siku ya tarehe 17 mwezi wa 6, GIGY MONEY ameweza kuisherehekea birthday yake. Anakuambia kazaliwa mnyama, happy birthday to me. Na ameweza pia kupata na kuambatana na wasanii wengi ambao nao pia ameweza kupata airtime ya kuweza kusherehekea pamoja na yeye. Kwa mfano, Soudy Brown aliweza kuja na kumtakia heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa, akasema happy birthday GIGY MONEY, God bless you. Lakini Bernard Mwaipaja alisema hapo namba zimegeuzwa, ya mbele iko nyuma na nyuma iko mbele, hiyo ndiyo bongo bwana. Yani watu wanahisi kwamba GIGY MONEY miaka yake siyo 23, yani alipaswa kuwa na miaka 32. Huyu anaitwa Bernard underscore Mwaipaja ambaye amesema hivyo, lakini pia GIGY MONEY aliweza kuja akacomment kwake akamwambia Bernard Mwaipaja, hata wewe mwanaume ila unageuza sasa, unashanga nini namba kugeuzwa shoga angu? Nadhani GIGY MONEY kuna kitu ambacho alikuwa anakimaanisha. Kikubwa zaidi ni kwamba GIGY MONEY alikuwa anataniwa na Bernard, lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wako hapa kumtania. Kwa mfano Odoyo the Boy alikuwa anamwambia nilikuwa na kuona mkubwa, kumbe bado katoto, ila da, hongera sana GIGY MONEY. Tanzania kwa kugeuza namba hatujambo, mimi siamini kabisa. Hizo namba zipo sawa shoga yangu, sijazaliwa bado, kama uko na 23, hongera sana sana sana. Moja kati ya habari ambayo imeweza kutake headlines zaidi kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wanashangazwa na umri wa GIGY MONEY kwa kile ambacho yeye ameweza kukifikisha. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba watu wengi zaidi ambao wanajaribu kutazama komenti zao hapa, wengi hawaamini kama GIGY MONEY ana miaka 23. Wengi wanashangazwa na hii miaka, na karibia kila mmoja ambaye amepata airtime ya kuweza kupita hapa wanasema du, I say. Kwa mfano Picnic anakuambia happy birthday dada balozi, uishi miaka mingi, bilionea mtarajiwa ati GIGY MONEY. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wako hapa kuweza kumwisha happy birthday sana. Kuna mmoja kati ya watu ambao wameandika vitu ambavyo ni ngumu sana kuelewa, lakini wengi wao wanashangazwa sana. Kwa mfano Carlos underscore project anasema 23 happy birthday mnyama, sio mbaya. Happy birthday mama Maria. Huyu anaitwa Gerard Kedia ameweza kusema hivyo, lakini watu wamekuwa ni wengi sana ambao wameweza kumtakia happy birthday kwa namna moja ama nyingine. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nakusogezea hii habari juu ya birthday ya GIGY MONEY, na tayari ameshaisherehekea. Naweza pia kusema kwamba ni moja kati ya siku za muhimu sana kwa upande wake, akiwa ameitimiza miaka 23. Happy birthday to GIGY MONEY. Lakini siku ya jana aliweza pia kupata Part time. Waliweza kusherehekea vitu vingi sana kuhusiana na hii birthday yake. Nadhani endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION, tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunakusogezea namna ambavyo waliweza kuisherehekea miaka yake ya siku ya kuzaliwa. Nikutakia asubuhi njema, uwe na wakati mwema.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.